Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo Bwana ametupa. Amen. Na kabla sijaendelea mbele, nataka tuombe. Mwambie jirani yako tunatakiwa tuombe tena. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 12 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokilimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Sasa naomba unisikilize kabla hatujaomba hapo. Neno la Mungu linaanza kwa kusema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia. Kwa hiyo ukisoma hapo unagundua dunia inayo roho. Anasema hatukupokea roho ya dunia. Ukisoma tu hapo unagundua hii dunia tunayoishi ina roho. Na hiyo roho ameiwekea ara ndogo, ina roho. Anazungumza, anasema bali roho. Sasa ile neno bali roho, kama unasoma Biblia yako ina ara kubwa. Roho anayesema pale ni Roho Mtakatifu. Bali roho atokaye kwa Mungu. Kwa nini hatukupokea roho ya dunia, bali tulipokea roho atokaye kwa Mungu? Anasema makusudi. Makusudi. Ile neno makusudi linatoa sababu kwa nini tulipokea roho atokaye kwa Mungu na sio roho wa dunia. Anasema makusudi tupate kuyajua tuliyokilimiwa na Mungu. Makusudi tupate kuyajua tuliyokilimiwa na Mungu. Kwa lugha nyingine anasema hivi, hakuna namna unaweza kuyajua uliokilimiwa na Mungu, uliokilimiwa na Mungu, mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako, au ameachilia kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yako na vizazi vyako. Anasema huwezi kuyajua, hakuna namna unaweza kuyajua isipokuwa ni kwa wale tu waliompokea roho atokaye kwa Mungu. Haleluya! Waliompokea roho atokaye wapi? Kwa Mungu. Kwa hiyo unapotafuta kujua, unaposema e Mungu nijulishe mapenzi yako, e Mungu nijulishe ulionikirimia, e Mungu nijulishe yaliyo mema, e Mungu nijulishe nguvu zako, e Mungu nijulishe habari zako, hauwezi kuzipokea. Kwa nini? Anasema ni mpaka kwa wale tu ambao walimpokea roho atokaye kwa Mungu, ndiye ambao wamepokea ili wawe na uwezo wa kuyajua mambo ambayo Mungu amewakirimia. Haleluya. Kwa lugha nyingine, maana yake kuna mambo Mungu amekukirimia. Kuna mambo Mungu amekukirimia, hayawezi kuwa halisi kwenye maisha yako, ni mpaka umeyajua. Narudia tena, kuna mambo Mungu amekukirimia, hayawezi kuwa halisi kwenye maisha yako, ni mpaka umeyajua. Amen. Amen, watu wa Mungu. Hebu sema mpaka nimeyajua. Kwa usipoyajua huwezi yapata. Sasa angalia, wakati mwingine si wewe unayependa kutoyajua. Hakuna mtu asiyependa kuyapata mema au mambo ambayo Mungu amemkirimia. Hayupo. Kila mtu angetamani ayapate mambo ambayo Mungu amemkirimia, uzima tele, baraka tele, anatamani yawe halisi kwenye maisha yake. Lakini ni nani atakayekupa huo ufahamu ndani yako? Ni nani atakayekujulisha? Anasema yule Roho atokaye kwa Mungu. Sasa na anasema kwa nini tunaweza kuyajua kupitia Roho atokaye kwa Mungu? Kwa sababu hayo mambo hayafasiriwi wala hayanenwi kwa jinsi ya kibinadamu. Unisikilize. Anasema nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu. Maanake hapo tunaelewa kwamba kuna maneno yanayofundishwa kwa hekima ya nini? Kwa hekima ya nini? Kwa hekima ya kibinadamu. Kwamba kuna maneno ambayo yanaachiliwa kwa utashi wa kibinadamu, yanafasiliwa vivyo, yanatafsiri hivyo kwa utashi wa kibinadamu. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini anasema hivi, hayo maneno hayo tunayokilimiwa tunayanena sio kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima za kibinadamu. Anasema bali yanayofundishwa na Roho, yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Na ile neno yanayofundishwa na Roho ina ara kubwa, maana yake yanayofundishwa na Roho Mtakatifu yanaweza yakafundishwa kupitia mtumishi wa Mungu, lakini hayo maneno sio maneno ya kawaida, yanafundishwa na Roho. Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni au kwa jinsi ya rohoni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, anasema hivi mstari wa 14, anasema basi mwanadamu mwenye tabia ya asili, mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho. Sasa angalia, kwa unagundua kuna mambo Mungu ametukirimia, na ukisoma ile mistari ya pale juu pale juu kabisa pale, utaona Biblia ikisema wazi, inasema mstari wa 10 ule na wa 11, anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mambo ya Mungu yanayohusu maisha yako hakuna ayafahamuye ila Roho wa nani? Roho wa Mungu. Sasa angalia, huyo Roho wa Mungu anapotaka kutujulisha na kuyaachilia yale mambo ndani yetu tuyafahamu, kunakuwa na kikwazo anachokutana nacho. Unisikilize. Kikwazo namba moja anachokutana nacho Kikwazo namba moja ambacho ndio kikubwa na tunatakiwa tushughulikia hapa, anasema hivi: mwanadamu, binadamu mwenye tabia ya asili, wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Hawezi kuyapokea. Maanake Roho wa Mungu yuko tayari kuyachilia kwake, lakini haiwezekani kuyapokea. Kwa nini haiwezekani kuyapokea? Kwa sababu ile tabia ya asili inasimama kinyume cha yale mambo. Amen, amen. Inasimama kinyume cha yale mambo. Kwa hiyo ile tabia ya asili inamzuia. Kwanza inamzuia kwenye ufahamu wake. Ndio maana anasema hawezi kuyapokea wala hawezi kuyafahamu kwa sababu yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo tabia ya asili alionayo mtu inamfanya, inamtengenezea msukumo ndani na inamtengenezea ufahamu wa kuyafasiri mambo kwa jinsi ya mwili, sio kwa jinsi ya rohoni. Unisikilize, kwa sababu ile tabia ya asili ina ukontrol mwili. Kwa hiyo inaambukiza nafsi yake kuwa na ufahamu mkubwa kwenye mambo ya jinsi ya mwili. Yanapokuja mambo ya jinsi ya rohoni, yanakutana na kikwazo ndani ya nafsi ya mtu, ambacho hicho kikwazo kinaitwa asili yake. Haleluya! Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuna asili ambayo umeingia nayo, mwingine umeokoka, lakini ile asili ya kabla ya kuokoka, utu wa kale, haujavuliwa kwako. Asili. Wengine asili yako ni ile asili ya kuzaliwa nayo. Kwenye Petro anasema ule mwenendo mliolisi kwa baba zenu, mnakombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake kuna mwenendo. Neno mwenendo maana yake tabia, mfumo wa maisha. Sasa ile asili inapita kwenye nafsi, kwenye damu yako. Unakuwa na tabia kama za baba yako, unakuwa na tabia kama za kabila lako. Unasema sipendi unafiki, lakini asili ya kabila lenu ni wanafiki. Kwa unajikuta na wewe umeokoka una unafiki ndani. Ndio maana lazima ujifunze kushughulikia asili. Kuna watu wanapenda mambo ya Roho wa Mungu kabisa, na unakuta anaomba Mungu nifunulie na mimi niweze kukujua, niweze kujua njia, niweze kujua hali yangu ya kiroho. Lakini unashangaa kwa kadri anavyoomba ndani ya ufahamu wake kuko empty, hakuna chochote, kuna giza tu. Kuna vitu akisimuliwa ameokoka miaka miwili, mitatu, minne, mitano, miezi sita, lakini kuna vitu anapofundishwa kwenye neno la Mungu anabaki anashangaa shangaa tu, hajui lolote. Kitu gani kinamkwamisha? Biblia inasema mwanadamu wa tabia ya asili, hata kama angekuwa mhubiri, hata kama angekuwa na cheo mahali, hata kama angekuwa na nafasi yoyote, lakini tabia ya asili inapokuwa ndani yake, sikiliza, hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Na ndio maana ukiangalia kanisa tunavyozidi kwenda mbele, asili hizi siku za mwisho, kumbuka somo tunalojifunza, mwanzo mpya wa utukufu katika siku za mwisho unavyoletwa na kushuhudiwa vema. Asili inapopata nafasi ndani ya watu, mambo ya Roho wa Mungu yamezuiliwa kabisa ndani ya kanisa. Mambo ya Roho wa Mungu yamekosa nafasi kubwa. Mambo ya mwilini yana nafasi kubwa kuliko mambo ya Roho wa Mungu. Na ndio maana mpaka kanisani leo watu wanaelewa sana lugha ya mwilini kuliko lugha ya rohoni. Ukitaka uwapate watu, basi waambie matatizo yanayowagusa katika ulimwengu wa mwili, sio rohoni. Waambie njoo tuvunje laana zinazosababisha uwe maskini, watu watajaa.
Waambie njoni waombee magonjwa yanayowasumbua kwenye miili yao, watu watajaa. Kwa nini? Kwa sababu akili zao zinafuata mno mambo yanayoonekana kuliko yasiyoonekana. Umenielewa? Nataka tuombe kwa ajili ya asili. Sema asili. Haleluya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nimezungumza kwa sehemu, inawezekana umenielewa na umefahamu kile ambacho tunaendelea nacho. Wangapi wameelewa kwa sehemu? Haya si maombi ambayo mtu anakuombea, wewe unajiombea mwenyewe. Mimi nakwambia, na dalili mojawapo kwamba asili inakutesa, sikiliza, kuna tabia ambazo, ngoja nikueleze ili uelewe. Kuna tabia ambazo unampenda Yesu kabisa na unasali, lakini kuna tabia ambazo ukichunguza ndani yako, unaangalia kwenye familia yako, unagundua kuna watu hawajaokoka kwenye familia yako, wana tabia hizo, na wewe umeokoka una tabia hizo hizo. Au ukichunguza kwenye kabila lako, unagundua kwenye kabila lako kuna watu hawajaokoka, wana tabia hizo hizo, na wewe umeokoka una tabia hizo. Maana yake hiyo ni asili. Asili. Kwa hiyo hivyo vitabia vinakaa humo humo. Unakuta mtu ni mkali kama pilipili, anasema unajua, huu ni ukali tu, unajua Roho amenipa ukali, lakini ukichunguza unakuta ukoo mzima wakali kama pilipili. Asili. Alafu unasema mbona nakwama sana? Shughulikia kwanza hicho kilichoko ndani yako. Roho wa Mungu ataachilia mambo yake wapi kama ndani yako kuna kitu ambacho kinamzuia? Na ndio maana natamani tuombe dakika hizi chache. Na utasikia ikiwa unaomba kwa imani, kuna vitu vinatokea ndani ya moyo wako. Unanisikia kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi umekilimiwa na Roho Mtakatifu, lakini yamezuiliwa kwa sababu ya asili, asili yako. Oh, funika macho yako. Funika macho yako. Utafuatana na mimi maombi haya, alafu baadaye utaomba mwenyewe. Kwa nini naanza na maombi haya? Kuwasaidia watu ambao hawawezi kuomba wenyewe. Wengine wamekuja hapa, inawezekana hata hawajaokoka, lakini wanaposikia namna hii wanatamani kuona iko mbele zako. Jioni ya leo nanyenyekea kwako, naomba unirehemu, naomba unisamee juu ya uovu ulioko ndani yangu unaonikwamisha kuona uso wako kwenye maisha yangu. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu nanyenyekea kwako. Roho Mtakatifu, nihurumie Bwana, sijakupa nafasi wala heshima kubwa kwenye maisha yangu. Nisamee Bwana, nisamee mno katika jina la Yesu, juu ya uovu wowote uliotengeneza asili ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba unirehemu, unisamee, ninanyenyekea mbele za uso wako, unitakase, uniondolee uovu huo kwa damu ya Yesu, hata kama ni uovu wa kifamilia, wa kabila, wa kikanda, ninatubu e Bwana, unirehemu e Bwana, unitenge e Bwana na huo uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeliamini neno lako ya kwamba linasema kweli, nami ninasimama mbele za uso wako kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila asili inayotesa maisha yangu, asili yoyote inayonizofisha kwenye maisha yangu ya kiroho, jioni ya leo, kwa jina la Yesu, hiyo asili ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Asili yoyote iliyotengeneza tabia ya uasi kwenye maisha yangu, ng'oka kwa jina la Yesu. Achia Moyo wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya asili inayosimamia tabia yoyote isiyokupendeza ndani yangu, e Bwana, kwa jina la Yesu, hiyo roho ninaikemea jioni ya leo. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia fahamu zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Hiyo asili iliyofunga ufahamu wako, kwa damu ya Yesu aliye hai, tunaachilia damu ya Yesu kwenye fahamu zako, damu ya Yesu kwenye moyo wako, damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Karabashandarabako. Endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Omba mama, omba, omba kijana, omba mtumishi wa Mungu. Asili ni kitu kibaya, kiliwahi kumkwamisha Musa kuiona Kanani. Ile asili ya hasira yake ilimkwamisha Musa kuiona Kanani. Asili yako inaweza kukukwamisha kumwona Bwana kwenye maisha yako. Omba mtu wa Mungu, omba mama. Asili ya kabila lako, hiyo asili mbaya ishughulikie ndani yako. Hiyo asili ya miungu, asili yoyote, asili yoyote ya kipepo, asili yoyote kwa damu ya Yesu, asili yoyote ya uovu ndani yako, katika jina la Yesu aliye hai, inaharibiwa kabisa hiyo asili katika Kristo, asili ya kimungu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba ufinyange moyo wangu, uniumbie asili mpya, asili mpya, asili ya kimungu ndani yangu. Finyanga e Bwana ufahamu wangu, mawazo yangu uyafinyange, uniumbie mawazo mapya, akili mpya, ufahamu mpya ulio sawasawa na wewe Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, nifinyange moyo wangu. E Bwana, finyanga fahamu zangu. E Bwana, finyanga fikra zangu kuanzia leo kwa jina la Yesu. E Bwana, finyanga moyo wangu. E Bwana, finyanga fikra zangu. E Bwana, finyanga ufahamu wangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu. E Bwana, ninaomba niumbie ndani yangu ufahamu mpya unaofanana na wewe kwa jina la Yesu. Niumbie moyo mpya wenye kupokea mambo ya Roho wa Mungu kuanzia jioni ya leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Umeinuliwa juu,